Wakati mzuri ambao umekuwa ukiendelea kufuatilia mitandao ya kijamii huko, nafikiri utakuwa unaona purukushani nyingi sana, hususa ni competition kubwa ya kuachia wimbo baina ya wimbo kutokana na wasanii ambao tunao Tanzania hapa. Diamond Platnumz ameonekana na Abdu Kiba, lakini pia Alikiba amekuwa akiandika kwake kuhusu Diamond Platnumz. Tetesi zinasema ya kwamba wawili hawa kuna competition ya kazi, lakini pia maneno yamekuwa ni mengi. Leo hii Harmonize ameandika mengi sana, hususa anasema kwamba Kigoma All Stars wameungana kwa ajili ya kumshambulia yeye. Mimi nipo na mdau wa muziki Tanzania hapa, anaitwa Mr Pimbi, lakini pia kuna mengi ya kufahamu kuhusiana na yeye. Unafahamu kama Mr Pimbi ni shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club. Kuelekea kilele cha siku ya Simba Day, nipo naye hapa pia kufahamu. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Nyuma ya kamera yupo Tito Brand, anakupatia picha nzuri ya mwangaza kama ambavyo unaona hapo. Nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa wanauza movie kali za mwaka 2023, lakini za nyuma pia zipo. Nikwambie wewe ambaye unahitaji kununua kiwanja Tanzania hii, lakini pia unahitaji kuuza kiwanja chako, watafute Vijana Real Estate kwa ajili ya kuuza kiwanja chako, lakini pia kwa ajili ya kununua kiwanja kwa ajili ya kujijengea mjengo wako mmoja wa hatari sana. Vipi kama wewe ni shabiki wa Yanga, lakini vipi kama wewe ni shabiki wa Simba na unahitaji kuwa na jezi kali za mwaka 2023? Vunja Bei wanapatikana Sinza Kinondoni Studio, lakini pia mikoani wanapatikana. Watafute hawa ili upate jezi kali za mwaka 2023 za Simba, Yanga, Singida pia zinapatikana hapo. Nikupe taarifa nyingine kwamba kama ukiwa unahitaji kuwa mwandishi wa habari bora kama ambavyo unaona mimi hapa, watafute UBA Ujiji Broadcasting Academy Kigoma mjini. Chuo hichi ndicho ambacho kinapatikana hapo kwa ajili ya kupata elimu bora ya uandishi wa habari. Nipo naye hapa Mr Pimbi, kuna mengi ya kufahamu. Mr Pimbi, kama kaa, mbona umepoa?
Niambie mzee baba. Fresh. Pita tu. Mambo yanaenda fresh ndugu yangu. Sijapoa.
Nimeona unaishi vizuri sana na watu wa karibu yako. Amekuja brother hapa amekusalimia, tumekuja kwa dada hapa tunapiga vizuri. Pengine ni namna gani ambavyo watu wanakukubali kwenye mtaa wako hapa?
Mimi ni mtu wa watu, alafu mimi ni mtu ambaye nashiriki sana I mean society activities, huduma nani, shughuli hizi za kijamii na nashiriki sana misiba, sherehe na vitu mbalimbali, lakini niko nao pamoja. Hapo tulivyokaa hapa nyuma hapo kuna banda la mpira. Yani nisipokuwepo mimi hawana amani. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu na naishi nao vizuri.
Nilikuwa nakufuatilia kitambo, nishaye kuona pia mnafanya ile kama akina Ukwa walikuwa wanaita na mwenzako sijui yuko wapi siku ile, siku hizi hamtaki, hamfikiri kabisa kufanya soko bongo limerudi la sinema, lakini pia tamthilia
Yule mshikaji ameokoka, yule mwenzangu ameokoka, na yeye binafsi anaona kama kufanya sanaa ni dhambi, kwa hiyo aliamua ku step away na masuala ya sanaa. Sasa hivi ameokoka, anafanya huduma za Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema pia, ni maamuzi ya mtu, huwezi kuyaingilia. Kwa hiyo mimi daima huwa namtakia maisha mema huko ambako alichagua, lakini bado tunawasiliana.
na kuona kuna tamthilia siku hizi madili yanaingia kweli
Tupo kwenye tamthilia ya Uba tunakimbiza na mambo ni mazuri, sio mabaya. Kwa sababu moja ya tamthilia kubwa sana ni pamoja na Huba. Ndio tamthilia ambayo imeweza kukaa miaka 8. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa.
kweli, kama TBC Dingo fulani hivi.
Watu wengi tamthilia nyingi tunaziheshimu, lakini bado sana kwa Huba. Ukiziangalia zinaenda mwaka mmoja, miaka miwili zimeisha. Lakini kwa nini Huba inakaa? Huba inakaa muda mrefu kwa sababu tunajitahidi kukidhi mahitaji ya watazamaji. Director wetu Azizi anafanya vizuri na kila kitu kinaenda sawa. Na sasa hivi as we are talking right now, nikwambie tu Faima shemeji yangu Mrs. Vivan Boy yupo kwenye Uba anakinukisha vibaya sana.
Sawa, lakini wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki Tanzania hapa. Kuna mengi sana yanaendelea huko mitandaoni, hususan swala zima la Diamond kurushiana vijembe na Alikiba. Nafikiri utakuwa umeona ile. Kama mdau wa muziki kwako, ukiona vitu kama vile kwa wasanii wakubwa ambao ni kama nembo ya Tanzania kwenye masuala mazima ya muziki, huwaga inakuja picha gani kutokana na kile ambacho kinaendelea huko? Lakini mashabiki pia huwaga wana wasiwasi kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Kwako kuna tafsiri gani unavyoona vile?
Unajua kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kamba ile ikifika mwisho basi usilazimishe sana. Hata kile ulichokuwa unatafuna kinaweza kisingie tumboni. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba Diamond Platnumz, Alikiba mwisho wao umefika. Yaani hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Yaani ule ubora wao tayari umefika. Na sio kwamba wameisha, hapana. Kila kitu kinaenda na wakati na muda. Kulikuwa kuna muda wa kina Juma Nature, wa kina Dully Sykes. Leo huwezi ukasema Juma Nature na Dully Sykes haja akompete na kina Diamond Platnumz. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake.
Kwangu mimi, kwa uzoefu wangu, kwa muda mrefu sana ambao nipo kwenye kiwanda cha burudani, kwa fakti zangu Mr. Pimbi, kwa busara zangu zinaniambia muda wa Diamond Platnumz umeisha, muda wa Alikiba umeisha. Sasa hivi ni muda wa damu changa. Naposema damu changa ni mtu kama Harmonize, Rayvanny, Jay Melody, wakina Kusa, wakina Mario, wakina Platform, ndio muda wao, wakina Kontawa, ndio muda wao. Sio kwamba hawa ndugu zetu kaka zetu wameisha. Tunawaheshimu sana, tunawarespect. Moja ya wasanii ambao wameifanya Bongo Flava imejulikana Afrika. Tulikuwa tunadharaulika wa Tanzania, lakini Diamond Platnumz ameiheshimisha sana, Alikiba ameiheshimisha, we respect that, lakini muda wao umeshakwisha. Huwezi kumpandisha bibi kizee ama mtu mzima wa miaka 80 mlima Kilimanjaro akapanda, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani hiyo. Lakini juzi Abdul Kiba ameonekana nyumbani kwa Diamond. Pengine mashabiki wengine wanafahamu kwamba kuna competition kubwa ambayo anayo Diamond pamoja na Alikiba. Wengine wanahoji ya kwamba kuonekana kwa Abdul Kiba inaonekana kwamba kile ambacho alikiandika Diamond, kwa maana Alikiba hana support kwa ndugu yake, inawezekana Abdul Kiba ndio maana akaenda kwa Diamond kufuata ile support, au kwa wengine wakiwa wanasema kwamba sasa hivi kila kitu kipo fresh, wapo sawa kama ambavyo imekuwa ikiandikwa huko. Umezisikia hizi?
Kuna siri kubwa sana ama kuna kitu kikubwa sana ambacho watu hawakijui. Watu waliona ile bato ya mwaka 2014, 13, 16, 15, 17 ya Diamond Platnumz na Alikiba. Watu walikuwa wanajua wale watu wana bifu, wana tofauti, wana matatizo. Issue ni kwamba wale watu hawana tatizo, wako vizuri. Ile ni biashara ambayo walikubaliana pande zote mbili kwamba bana, ili tufanye biashara lazima tuweke competition fulani, na walifanikiwa. Ukiachana na TMK Family na Wanaume Halisi, ukiachana na East Coast Team, zile bato za zamani, hii ni pia bato ambayo iliweza kufanikiwa. Sasa ujio wa Harmonize, hususan wimbo huu wa I'm Single, umekuja kufanya mapinduzi makubwa sana na umeenda mbali, umeenda viral sana. Kwa hiyo umewashtua wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba na wengine kuona kwamba mbona bwana mdogo kama kasi yake imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie wewe na mashabiki wasiojua, hiki kinachoendelea baina ya Alikiba na Diamond Platnumz hakuna tatizo baina yao. Ni biashara ambayo wameshajenga hofu kwamba sasa huyu bwana mdogo spidi yake ni kali, tunafanyaje? Hebu turudishe ile bato yetu ya zamani, tumtoe bwana mdogo kwenye reli, kwa sababu hii ni riski. Umeelewa? Anavyowatoa kwenye reli, tafsiri ni kwamba anawatoa kwenye biashara, na biashara ni mashindano. Kwa hiyo na wao wamejidhatiti kuhakikisha wanamtoa bwana mdogo kwenye reli, kitu ambacho hawataweza, kwa sababu ninachokiona sasa hivi muda wa Harmonize ndio muda wake umefika, ndio muda wake umefika. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukafanikiwa kumtoa Harmonize on trending, yani kufanya vizuri kwa hivi sasa, hakuna namna ambavyo unaweza ukafanikiwa.
Sawa, Harmonize kuna kipindi alikaa kimya. Nafikiri pia ulikuwa unamuona amesema kwamba wengine wakawa wanasema kwamba Harmonize amepoa. Sasa hivi hakuna kitu ambacho kinazungumza kuhusu Harmonize, ni Diamond Diamond, mpaka akasema atakaa trending mpaka Disemba. Lakini akisema ya kwamba Kajala sio alikuwa analea kila kitu, yeye ndo baba, yeye ndo mama. Pengine unaweza kama umeyasikia haya maneno. Kwako ukiyasikia vitu kama hivyo na vimeshapita, wengine wanahoji kwamba kwa nini Harmonize asifanye mambo yake akaachana na Kajala. Una tafsiri gani haya ambayo anaendelea Harmonize, kwamba anataka kuendelea kukaa trending kwa yale maneno ambayo yanazungumzwa, ikoje au ni kiki?
Moja ya vitu ambavyo kwangu mimi kama Harmonize ananisikia, mziki wake ni mkubwa, ni mzuri, one of the best artist, melody kali. Mimi nakwambia ana melody kali, ana vocal, ana kila kitu, anaandika kuliko kitu chochote. Kitu ambacho Harmonize anatakiwa kukifanya ni kuachana na hizi story, zitampotezea muda, zitampotezea wakati. Na ndio maana mwaka 2022 Harmonize hakufanya vizuri sana, kwa sababu alikuwa yuko busy na hizi story za Paula Kajala, zinakupotezea muda. Unajua, unajikuta muda wote badala ya kufikiria kutengeneza mziki mzuri, unakaa unatengeneza kufikiria namna gani utakavyoweza kutengeneza story ambayo itakayo trend. Umeona baada ya Harmonize kupumzika na hizi story za wanawake na kina nani, ameenda viral, amefanya vizuri. Na umeona, unajua katika nchi ambayo ni ngumu sana mziki wako Afrika nazungumzia, ukitoa wasanii wa Nigeria, nje ya Nigeria ni ngumu sana kumkuta msanii nje ya Nigeria, kokote kule Afrika mziki wake unapenya Nigeria, ni ngumu. Ukiona mziki wako umepenya Nigeria, Ujue wewe umefanikiwa. Na ndo kitu ambacho Diamond Platnumz aliwazidi kete wenzake wakati anaanza mziki. Sasa wimbo wa Harmonize umepenya nchini Nigeria. Hakuna namna ambavyo unaweza kumzuia. Kwa mimi ushauri wangu kwake, aachane na hivi vitu, ndio vitu ambavyo vitamwangusha. Na vilimwangusha mwaka 2022, 21, vilimwangusha sana hivi vitu. Baada ya kuviacha unaona Harmonize anafanya vizuri. Na kwa sasa mwaka 2023 ndo mwanamuziki anayependwa. Ndo mwanamuziki ambaye anafuatiliwa sana kuliko kote. Mimi nafuatilia hizi YouTube channel zote. Angalia content zilizomwandika Harmonize, zile zilizokuwa zina post issue za Harmonize, zote zina views nyingi kuliko content ambazo za Diamond Platnumz, Alikiba na wengine. Muda wa Harmonize ndio huu. Hakuna namna ambavyo kuna ama msanii yoyote ambaye anaweza kafanya kumuondoa Harmonize kwenye reli. Watanzania wameshampitisha, Afrika Mashariki wameshampitisha, Afrika kwa ujumla wameshampitisha. Unaona Harmonize anapendwa, ameenda Nigeria, wasanii wanamtembelea. Hivyo vitu tumezoea kuviona kwa Diamond Platnumz.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Mr. Pimbi unachokisema ya kwamba Harmonize atakuwa focus na kazi, achane na mambo ya kuandika mitandaoni.
Exactly. Ndio kitu ambacho anatakiwa kukifanya. Na ukitaka kujua kama Diamond Platnumz na Alikiba wako ukingoni, angalia show ya juzi ya Uganda kabla ya Canada, alikula za uso. Show haikuwa nzuri, haikujaza, haikuwa na watu. Ukitoka hapo nenda show ya Canada, haikuwa na watu mpaka saa hizi yeye mwenyewe hajaposti show yake, kitu ambacho sio kawaida kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna anguko linakuja taratibu. Hatushangilii kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, tunapaswa kumsupport aende mbele, lakini hatuwezi kuacha kusema ukweli. Kwa hiyo sio kawaida mtu ambaye alikuwa anaenda Sierra Leone kwenye viwanja vya mpira anajaza, Kameruni viwanja vya mpira anajaza, kote alikokuwa anakwenda Marekani, Uingereza, Australia, Canada alikuwa anajaza. Why nowadays? Hakuna uchawi, hakuna kitu kingine chochote, ni muda umefika ukomo. Ndio maana hata mfanyakazi anaweza kafanya kazi we akalazimisha hata umri umeenda, lakini watu wanaangalia wanasema we muda wako wa kustaafu umefika bana, hebu staafu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa Diamond Platnumz, kwa Alikiba, wanachokikosea ni kujaribu kupishana na hawa vijana ambao damu zao bado changa. Yani kichwani mwa, yani ubongo wao hauna vitu vingi. Muda wote wanafikiria kuandika, muda wote wanafikiria mashairi, muda wote, yani akili yao bado haijachoka. Diamond Platnumz anawaza sijui ile nini kampuni yake ya beti, anawaza sijui TV yake, anawaza radio yake, anawaza, ubongo umeshafika sehemu unastaki.
Komo.
Huwezi kupata ule ubora ambao ulikuwa unaupata kwa Diamond Platnumz. Akili imechoka, unaandika sana, kuna muda akili inachoka. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya, wanatakiwa kufanya kama ambacho anafanya Jay-Z, Snoop Dogg Dogg. Umeelewa? Ngoma moja ya maana heavy kwa mwaka mbili moja, unatulia, una relax. Ndipo ambapo Diamond Platnumz na Alikiba walipofikia. Hawahitaji kupishana na hawa vijana kwa sababu nguvu ya kupishana nao hawa hawana.
Ukiachana na Harmonize kwa sasa hivi unampa nafasi kubwa sana nani? Kwa sababu new generation kuna wasanii wengi, nafasi kubwa unampa nani ukiachana na Harmonize?
Wako wawili tu, ni Rayvanny pamoja na Harmonize, ndio wasanii ambao binafsi nawaona.
Marioo ana trend sana, Marioo anafanya makubwa.
Marioo ana changamoto, ana changamoto. Kwanza amejiingiza na yeye katika hizi story. Umeona mara Paula mara vimempoteza. Mwaka 2023 niambie the best song ya Marioo, hakuna. Hakuna. Niambie mwaka 2023 the best song ya Marioo, hakuna. Chino Kid amefanya vizuri kuliko Marioo. Unakubali ukubali? Chino Kid, Chino 101 amefanya vizuri kuliko Marioo. Huo ndio ukweli usiopingika. Kuna vitu ameanza kujikeep navyo busy. Kuna vitu ameanza kuadapt kwa kaka zao Diamond Platnumz, Harmonize, vitu ambavyo vinampoteza.
Wanasema msanii atakuwa tofauti, uonekane kwamba wewe sasa hivi unatembea huku, upo na huyu, ili iwe ni nembo ambayo mtu anaifahamu kwamba yule ni msanii.
Very good. Hizi story, do you think zinaweza zikamsaidia msanii Marekani? Hazikusaidii Marekani. Zinasaidia mziki wako kutoboa Nigeria hizi story? Hazikusaidii. Hawamjui hata Kajala ni nani Nigeria, Cameroon. Hawamjui. Nenda Canada wanamjua Paula? Hawamjui. Kwa hiyo unachotokea kukifanya ni kutengeneza mziki mzuri. Basi. Kwa Marioo ni mmoja ya vijana ambao wana vipaji vikubwa sana. Mimi na appreciate. Lakini ameanza kujichanganya huku kutampoteza. Kama atashtuka mapema aendelee kutengeneza mziki wake. Kwa sababu hata ukiangalia trending yake ya shows, Niambie lini umesikia hata Marioo anaenda hata Nigeria, Ghana, Kameruni, South Africa kufanya show? Bado. Kwa hiyo bado ni msanii wa East Africa. Kama bado ni msanii wa East Africa, ana kazi kubwa sana. Aache hizi story, awaache kaka zao.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.